Ni sehemu yenye uchafu uchafu na nini.
Kwa hiyo hii ikishajaa mnatoa
Na kuna pampu yake pia. Sasa labda tuangalie ile pampu tulio kuta ile ya kuunganisha pale.
ile pale ile.
Ile pampu imekuja hapa ya kuunganisha pale kwenye chanzo cha moto. Sasa ile pampu kwa chini unaona ile, hii ndio pipe yake imefungwa, unaifungua.
Ah, ile huo mnaifungua hiyo.
Unaifungua kuangalia kama kuna maji katika ule uzalishaji wa moto pale, huenda kuwa kuna unyevu umefuata. Sasa kama unyevu umefuata, unafungua pale, unyevu wote unatoka, unaona sasa pako salama. Ndio sehemu ambayo kuangalia usalama, labda jiko limenani.
Kwa maana hii hapa tairi hapa ni gesi hapa.
Hii yote ni gesi, ndio bomba lake. Kwa hiyo hapa ndio sehemu yake kufanyia marekebisho kama unyevu umefuata na nini. Sasa kwa vile tumezunguka sehemu nyingi na wahusika, kwa sababu ni kila mtu na kitengo chake. Umehusika hapa anahusika na mambo ya gesi, yuko hapa mama. Ndo sisi hao ndo wamaliziaji. Sisi kule tumeanza sehemu nyingi sasa.
Mama, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salama za kazi.
Hebu tupo taratibu, hii gesi inatokaje? Unaweza ukaiwasha kabisa hapo?
Hii gesi naweza
Kwa maana hii gesi imetoka kule.
imetoka kule, hapa ndo inafanya kazi sasa.
Hebu washa. Kwa hiyo zote zinafanya kazi.
Zote zinafanya kazi, hii na hii hapa kwa sufuria kubwa, hapa sufuria ambazo ni za kiasi.
Kwa maana hii gesi mnatumia kwa muda gani? Ni muda wote?
Muda wote tunatumia,
Hamna gharama yoyote, gharama ni mifugo yenu na matilio yenu.
hakuna gharama, ndio gharama hiyo basi.
Ni kwa nyinyi hapa au labda hata majirani mmewapelekea kwa kiwango hichi cha gesi inayotumika hapa?
Kwa hapa tunatumia sisi, ila kwa kuna kama kaya 4 hivi ambazo tayari wameshajifunza kutokana na gesi hii hapa, na wao wanatumia gesi.
Kwa hiyo kwa habari ya mkaa kuni hamna huko.
Hamna wala hakuna moshi tena.
Wala kuna moshi tena.
Napika nikiwa vizuri, nimeoga.
Mna muda gani mmeanza kuitumia? Yaani toka imeanza hii.
Natumia kupika
Yaani mwaka ngapi hii taaluma ya gesi hii biogesi toka
kama mwaka wa 3 namna hii.
kama mwaka wa 3. Si. Yaani gharama yenu hapo kununua hili jiko tu na kuliweka.
Na kulieka basi.
Haina madhara yoyote hapa.
Haina madhara yoyote wala hamna madhara kama hayo.
Labda gesi inalipuka labda nini?
Na mita yake.
Na mita iko hapa, ikifika hapa inakuwa iko hapa, iko full sasa. Kwa hiyo inapofika 0 ndio inakuwa imekwisha kabisa.
Yaani mita yake?
Hii ni mita hapa inasoma kutuonyesha kwamba moto uko kiasi gani.
Ukiwa hamna?
Ikiwa hamna ni 0 kabisa hapa,
Sasa ikiwa zero ina maana haisomi.
itakuwa haisomi.
Sasa unatoa wito gani kwa watu wengine wa mifugo kama nyinyi?
Na wito naotoa kwamba waje wajifunze hapa ili waweze kuhifadhi mazingira, kwa sababu kuni miti tena haitakatwa hovyo, watakuwa wamefanya mazingira yakawa mazuri.
Unaweza kuzima. Sasa wewe mwenyewe unaweza kumwelekeza mtu?
Naweza kumwelekeza.
Pale
Mtazamaji mpendwa, tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2016 miladia, sawa sawa kabisa na Shabani 21 Hijiria, ndiyo ilikuwa kilele cha sherehe hiyo ya Yaumul Badawi,
Leo ndo siku ya kilele ya Umu Ali Badawi, Shabani 21. Kwa hiyo leo mbali huko ni vizuri wakasogea. Sasa hivi ratiba inaonesha tunaenda kwenye ziara makaburini kule ambako waliko ziko walimu zetu waliotangulia mbele ya haki.
ambapo asubuhi na mapema maelfu kwa maelfu ya Waislamu wanaoanza kuondoka asubuhi tokea msikitini, huku wakiongozwa na kasida kama mwenyewe unavyoona mashekhe mbalimbali wakiwa katika safu ya mbele hiyo kuelekea katika maziara. Na walipofika katika makaburi ya kwanza, jambo la mwanzo lilikuwa ni kupigwa Fatiha iliyoongozwa na Al-Habib Sharif Alwi na kufuatia na dua ya kuombea waliotangulia mbele ya haki. Baada ya hapo walitembelea katika misikiti ya Sheikh Mohamed Suyuti. Huyu naye ni mwanafunzi wa Sheikh Ramadhani Sungu, naye ana kituo kikubwa Cha elimu. Baada ya hapo, msafara mkubwa ulielekea tena katika makaburi mengine, ambapo katika makaburi hayo yupo kijana mmoja aitwa Ismail Waziri. Huyu yeye ndiyo miongoni mwa watu wa mwanzo kumpokea Sheikh Ramadhani Sungu na kumhakikishia mambo yake yote atayasimamia yeye. Mwisho, maelfu kwa maelfu ya Waislamu walielekea tena katika makaburi ya kijana mdogo aliacha mambo yake yote. Huyu ni Muhammad Waziri ambaye yeye aliwasomesha walimu wengi hapa, na hapo anafanyiwa dua na kisomo. Sheikh Ramadhani Sungu anatoa neno hapo pia.
Ustadh Muhammad Waziri kafanya kazi kubwa huko mliko, hapana shaka sababu kubwa ni Muhammad Waziri. Ni kijana mdogo, lakini aliacha yote, hakubabaika na mavazi ya wenzake wala starehe za wenzake, alibaki tu kusomesha, anachokipata alikuwa anaridhika nacho. Sasa na pia Mzee Hussein Salimu ndio alotoa ardhi hii.
Ilipofika muda wa alasiri, ilifanyika dhafa nyingine iliyoongozwa na mashekh waheshimiwa mbalimbali kuelekea katika vitongoji vya majengo mbalimbali kilomita 1 hapo. Walikwenda Masjid Anisa. Ilipofika kwanza, Sheikh Ramadhani Sungu alitoa darasa kidogo kufafanua kasida ya Rasulullahi wal Badawi.
Birasulillahi wal Badawi warijali min bani Alawi. Imeanza na jari wa majrur. Nini birasulillahi wal Badawi? Si mahala pa kuonyeshana ala, lakini pengine paka meno mfupa inabidi shoka likate ili hata mtu asokoa na meno apate supu vizuri. Birasulillahi wal Badawi. Natawasal birasulillahi wal Badawi. Mimi dukuduku langu ifahamike hii Badawi imeatufia Rasulillah. Hii ikawa ni matufu maatufu bi Rasulillah. Kuna harufu ya tufu pale, ile conjunction wanaita wenyewe kule watu wa magharibi. Maana bi Rasulillah ende Ali Badawi. Kwa hiyo tunatawasali sisi. Tawasali haifai, wewe ndio ufai. Na wewe kwa nafsi yako si wewe, ni akili yako haifai. Kwa ufupi tu, mtu anaweza kusema mimi sielewi. Hatukungojei uelewe. Kwanza ulikuwa haupo. Umekuja juzi juzi. Si kile tunachokifanya tukuulize na wewe unakubali?
ربي فاذهب ما يروعني، ربي فاذهب ما يروعني برسول الله والبدوي.